Siku moja nikamwambia Mungu, sasa mimi napanda gari la shilingi 300 na mimi 300 hata kuipata ni shida, nafanyaje? Niko kanisani, nimetoka, nimekaa tu hapo, Mungu akanionyesha shilingi 5,000. 5,000 ilikuwa kubwa sana kwa wakati ule.
Kwa wakati ule.
Kwa hiyo nikaamini kabisa kuwa Mungu anasikia.
Ndio.
Sasa kubambua, utabambuaje endapo kama ni kwenda kudeki kanisa?
Mm.
Enzi zangu mimi nilikuwa naenda kudeki kanisani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hivi ni watu wazima wanaenda kudeki, lakini kipindi chetu ni wasichana.
Mm.
Wakati wanajenga, baba alipata changamoto, maana usipoenda kujitolea kwa kazi za kanisa
Mm.
unaenda kubambuliwa. Sijui unajua kubambuliwa?
Mhm. Mm-mm. Wa mitandao yetu ya Mbughi Media, naitwa Michael. Leo niko katika mtaa wa Nyamwezi na Muhonda hapa Kariakoo. Nimemtembelea mama yangu ambaye pia ni muumini wa kanisa la Parokia ya Roho Mtakatifu pale Segerea. Yapo mambo katika mijadala yetu tayaona ambayo pengine ametuvutia mpaka tumetembea kufika katika ofisi yake. Kabla hatujafika mbali, watu wangependa kujua tunaongea na nani.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Chua, ni mzaliwa wa Moshi, kijiji cha Manushindo, Kibosho, Moshi.
Sawa, kwa hiyo kwa hapa umekuja lini Dar es Salaam?
Dar es Salaam nimekuja kwenye miaka ya 1998.
Mm.
Nilipokuja nilishukia Segerea kwa kakaangu.
Mm.
Baadaye nikafungua biashara ya duka la mangi. Duka la mangi mnalijua ni duka la maji, soda, mchele na kadhalika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikapata changamoto kama biashara zilivyo.
Mm.
Kakaangu akanishauri, akaniambia nenda Kariakoo.
Mm.
Nikauza yale maduka nikaja Kariakoo. Kumbe wakati huo ni mwaka 2001.
Okay, kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa Kariakoo kwa muda mrefu na pengine hata kibiashara basi unaweza kuwa mwalimu wa watu fulani, eh?
Kwa muda mrefu. Kibiashara nimekaa sana hapa.
Mhm. Okay. Sawa, sawa mama. Sasa
Ndio.
nilitaka kujua kusali umeanza lini?
Kusali kama kusali nimeanza tangu utotoni. Bahati nzuri wazazi wangu, baba yangu Ambrosi na mama yangu Francisca walikuwa ni watu wa sala sana. Historia ya baba kwa kanisa ni kubwa, ni pana. Babangu mimi nilizaliwa 1958. Katika kuzaliwa nilikuta wazazi wangu wanasali kanisa la Umbwe linaitwa Utukufu wa Msalaba. Baada ya kukuta Utukufu wa Msalaba, tukawa tunaenda kanisani mimi na baba na mama, yani watoto wote nyumbani tumezaliwa katika misingi ya kanisa. Tunatoka Manushi huko ni Manushi juu mpaka Umbwe ni mbali, ni muda kwa takribani saa moja nzima, lakini lazima siku ya Jumanne na Ijumaa mkasali Umbwe. Asubuhi misa inaingia saa 12. Imagine tunatoka nyumbani saa ngapi? Kwenye saa 10:30 za asubuhi ndio tunatoka nyumbani. Tunatembea ile muda, tunafika kanisani, tunasali, tunaenda shule, babangu anarudi nyumbani. Wakati mimi nakuwa mkubwa, babangu nilimkuta ni msimamizi wa kanisa. Baba ametumikia kanisa kwa muda mrefu, amejenga makanisa takribani 4 kwenye lile eneo la huko kwetu. Na kuna kipindi alikuwa na wanajenga kanisa hilo la Manushi.
Mm.
Wakati wanajenga, baba alipata changamoto, maana usipoenda kujitolea kwa kazi za kanisa
Mm.
unaenda kubambuliwa. Sijui unajua kubambuliwa?
Mhm. Mm-mm. Kubambuliwa ni nini?
Yaani ni watu wanakuja kama sikwenda labda parish, tulikuwa tunasema parish, ukwenda kufanya kazi za kiparish, wanakuja kuchukua labda ni mbuzi, labda ni ndizi wanakata shambani, labda ni kuku, kufidia wale wenzako walioenda, we hukwenda.
Mm, mm. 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 Ah. Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kulikuwa kuna Kuna utaratibu kama kumhamasisha mtu kuhusu kutumikia kanisani au kufanya kazi ya Mungu.
Ya kanisa.
Ah, okay, sawa.
Na usipoenda ndio hiyo anakuja nyumbani kuchukua baadhi ya vitu vyako kwa ajili ya kufidia pale ambapo wewe hukwenda.
Huko ndo kubambuliwa sasa. Unabambuliwa.
Unabambuliwa. Sasa wakati baba ameenda kwa muumini mmoja, yule muumini naye alikuwa mkorofi, akampeleka baba polisi.
Mm. Mm.
Hatimaye baba bahati nzuri wakafanya mashauri, wakaomba, wakarudi kanisani.
Mm.
Ile shauri likafanyika kanisani na baba akaendelea na kazi yake na ile muumini akaendelea na shughuli zake.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Lakini baba alipata changamoto hapo pia kwa sababu alipelekwa polisi.
Mm.
Baba baada ya kumaliza hapo, baada anaendelea ni msimamizi wa kanisa kwa miaka yote hiyo.
Mm.
Akajenga kanisa moja huko Machame.
Mm.
Machame ilikuwa sana sana makanisa yao ni Lutheri, lakini baba alijenga kanisa linaitwa Mtiri Machame la Catholic, na hilo la Manushi,
Mm. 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 Mimi niendelee na biashara.
na hilo kanisa la Manushi. Kwa hiyo alijenga makanisa manne, ile la nne limenitoka. Alijenga Umbwe na sisi tumejenga Umbwe.
Mm.
Unajua tulikuwa tunajengaje?
Mm. Mm.
Tukienda shule saa 8, mapumziko yale ya saa 8 tunaambiwa Wakatoliki wote nendeni kanisani.
Mm.
Tunaenda kubeba mawe mtoni, tunaleta kanisani pale tunapotarajia kupajenga. Hivyo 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 mpaka kanisa linakamilika. Pia wasichana kuna siku yao baba anaenda kuwasimamia siku za Jumanne na Jumamosi kujenga kanisa. Wanaenda kuchukua mawe, wanaenda kuchukua mchanga, wanapeleka kanisani. Hakukuwepo na usafiri. Kwa tunajenga kwa nguvu zetu wenyewe, yani miguu unatembea nayo unaenda kujenga. Hakukuwepo na kusema tutaenda kuleta lori la mchanga tujenge, hamna. Ni juhudi za wanafunzi pamoja na waumini wa kanisa hilo. Kwa hiyo ndio hivyo tukaweza kujenga hilo kanisa la Umbwe. Na pia kulikuwepo kazi nyingine ya parish, baba anaenda kusimamia wasichana, maana kama unavyojua kanisa Katoliki linakuwaga na maeneo makubwa.
Mm.
Sasa yale maeneo babangu ndio anaenda kusimamia wasichana. Ukishamaliza darasa la 7, wewe kazi yako kila Jumanne na Jumamosi unaenda kutumikia kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda kuchuma kahawa kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Kama hakwenda mtu mnaenda kumbambua pia kwa sababu hujaenda.
Mm. Mm. Sawa, sasa tu hebu tubaki hapo kwenye kubambua hapo, ni kama pamenivutia kidogo. Unataka kusema kwamba, au niseme labda unatofautishaje malezi ya sasa kwa maana ya kuwarithisha watoto imani Katoliki au imani ya Kikristo na nyakati zile mlizokuwa mnakuwa nyinyi?
Ni tofauti sana.
Mhm.
Maana watoto wa sasa pia utii umekuwa ni tofauti na sisi.
Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tunatii.
Mm.
Kama ni shuleni unatii, kama ni nyumbani unatii, kama ni njiani unatii.
Mm. Mm. Mm.
Yaani utii ulikuwa tofauti. Sasa hivi sijui ni simu, sijui ni TV.
Mm. Mm. Mm.
Watoto wamebadilika, wamebadilika sana.
Mm. Mm.
Ni kujitahidi tu kama mzazi, mfundishe mtoto wako jinsi ya kupenda imani, kama imani yako ya Katoliki.
Mm. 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 Mm.
Mtoto mwenye kutii atakutii.
Mm. Ninachomaanisha ni kwamba kufundisha wanafundisha, hata nyakati zenu zile walikuwa wanafundisha. Sasa hivi kubambua kupo?
Hamna.
Mhm. Ndicho ninachomaanisha kwamba je, ni kitu gani unafikiri kuna utofauti gani na sasa wafanye nini?
Hamna.
Kwa sababu mtoto kwa hali ya kawaida yeye anafanya kwenye kile kinachomvutia na kinachomsukuma. Nafasi ya mzazi.
Sasa kubambua, utabambuaje endapo kama ni kwenda kudeki kanisa?
Mm.
Enzi zangu mimi nilikuwa naenda kudeki kanisani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hivi ni watu wazima naenda kudeki. Lakini kipindi chetu ni wasichana, aliyemaliza darasa la 7 naenda kudeki kanisa siku ya Jumamosi.
Mm. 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 Mm.
Wasichana wote kwenye kijiji kile.
Mm.
Tunajua Jumamosi ni siku ya kudeki na tunaenda wote na tunadeki wote.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni wazazi.
Mm.
Pia na elimu naona naye inachangia, watoto wengi wako shuleni. Tapata wapi muda wa kwenda kudeki?
Mm. Mm. Ikiendelea hivi inawezekana watu wakapunguza zaidi, kwa sababu kadri tunavyokuwa, kama nyakati zile ilikuwa hivyo na kulikuwa kubambua au tuseme kuhamasisha watu mpaka wafanye hilo jambo, kulazimisha.
Imeisha. Sasa hivi watoto wanaendelea kupata elimu. Kwa hiyo inawezekana akipata zaidi watu wakapungua kwenda kanisani. Unaonaje hapo?
Kupungua kama kupungua, sintaweza kusema ni kweli au si kweli, maana naona pia dini na imani inazidi kukua. Kuna changamoto nyingine kaka, wakati mimi nakuwa mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, yani labda nikiwa na miaka 30, tulikuwa dini ni moja tu pale kijijini, sijui unanielewa.
Ndio, ndio.
Mimi natoka kijiji ambacho kilikuwa hakina Waislamu, Waislamu ni wachache sana, hakuna hii dini ya KKT, tunaisikia kwa mbali, iko Machame, Waislamu wako Machame, hatujui msikiti mpaka namaliza darasa la 7 au mpaka natoka pale kijijini hatujui msikiti. Kwa hiyo tulikuwa na kanisa moja tu Katoliki, na tumekuwa katika kanisa hilo tu Katoliki, lakini sasa hivi kila sehemu kuna makanisa mengi, unasikia huyu JKJT, unasikia huyu KKT, unasikia huyu Muislamu.
Makanisa mengi.
Tena Waislamu nao wako aina mbili kama sikosei na zaidi. Kwa hiyo pia naye inachangia.
Sawa tu. Mbali na hiyo historia uliyokuwa nayo ambayo umeirithi kutoka kwa wazazi wako, na kwa vyovyote vile umeonja sasa nafasi ya Mungu katika maisha yako, na pengine ndio maana mpaka sasa hivi uko nayo, unatuambiaje? Kuna shuhuda gani ambayo umekutana nayo kwenye maisha ambayo inaweza kutuhamasisha kwamba hapo uliposhikilia kwa Mungu ni sehemu muhimu sana?
Shuhuda kaka ninazo nyingi za huyu Mungu wa mbinguni, nazo nyingi.
Wala ukubwa hata tatu basi za msingi.
Shuhuda ninazo nyingi kwa sababu mimi sikuwa kama nilivyo. Naamini Mungu amenibariki, amenipa hizi, hata hili duka ni Mungu amenipa, hizi mali Mungu amenipa, Mungu amenipa. Maana kuna shuhuda yangu ya kwanza ambayo naweza nikamwambia Mungu ni jinsi gani unapomwomba Mungu, Mungu anaonekana kwanza. Kitu kwa kuambia wewe na mimi, Mungu huwa anaonekana kabisa kwa macho, anakusikiliza, anakujibu. Kuna kipindi nilianza biashara ya kuuza mahindi. Hapo nilimwona Mungu kwa namna pekee. Sikumbuki mwaka, lakini kwenye miaka ya 2004, 2005. Wakati nauza mahindi, nachukua mahindi Makambako napeleka Malawi. Siku isiyokuwa na jina, mahindi yale huwa mnanunua, mnamwaga hapo chini, mnaondoka. Mnanunua, mnamwaga chini, mnaondoka. Mnaenda kununua kwingine. Mnaweza kununua sehemu nyingi mpaka mnajaza sehemu trailer. Sasa wakati nimekaa tunaanza kukusanya yale mahindi tuweke kwenye kenta. Kaka, lilikuja wingu ambalo sitaka nilisahau hata sasa hivi naliona. Mvua inaanza kunyesha, inanyesha, mahindi yote yako chini na hayako sehemu moja. Nafikiri nilisemaje? Nimwambia Mungu, Mungu, sina cha kusema mbele zako, bali ona hizi hapa ni pesa na pesa hizi umenipa wewe. Nini kifanyike kwenye ili wingu na hii mvua ambayo imeshaanza kunyesha rasha rasha? Nikawa ninasali, wale vijana wananiangalia, alafu mimi nalia. Ninasali, mwili wote unatetemeka, mali pesa, mahindi nimeshanunua kama ya milioni 3. Yote yanateketea nikiwa naangalia. Nafanyaje mimi? Nikaendelea kumuita Mungu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kashangaa lile wingu limetoweka, ile mvua imetoweka ghafla.
Ghafla. Ghafla.
Sikuamini macho yangu. Nikasema, nikamwambia vijana, hebu tukazane basi tumalize hii kazi. Tukakusanya mahindi yote, same trailer yote, ilikuwa kama saa 9, 9 hivi mpaka saa 1 za usiku tumemaliza. Kaka, hutaamini, nimefunga gari la mwisho, maana ukijaza kenta inaondoka, kijaza inaondoka, kijaza inaondoka. Nimefunga gari la mwisho, nimeingia kwenye gari. Mvua ilinyesha ya ajabu, ya ajabu. Tulifunga gari, haliwezi kutembea, haliwezi kufanya chochote.
mpaka kwenye saa 3. Kwa kweli hapo naweza kusema nilimuona Mungu.
Ni umemuona Mungu, ni ushuhuda kwa sababu ulimuita na akasikia katika wakati ambao pengine ulikuwa umekosa matumaini.
Nilimuona Mungu. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo naweza
Shuhuda mwingine unaokumbuka?
ninazo nyingi kakangu. Mwingine ni kipindi ambacho mimi kabla sijanunua gari nilikuwa nasali sana St. Joseph. Kila siku asubuhi, ni tabia tumeijenga tangu nikiwa msichana. Kila siku asubuhi lazima tuende kanisani, hasa kipindi cha huu mwezi wa Bikira Maria. Lazima mwezi mzima uende kanisani hapo Umbwe. Kipindi cha Rosari lazima mwezi wote uende kanisani. Kipindi ambacho sio cha matukio unaenda tu siku za kawaida. Kwa hiyo nikawa nasali hapo St. Joseph. Wakati nasali St. Joseph, wale wazee wananifuata, wanasema mama, tunapenda sana unapokuja. Maana nikifika pale naimba wimbo ule wa maingilio. Sina kitabu. Kwa hiyo baba yetu alitufundisha sana kuimba. Mimi na uwezo wa kuimba nyimbo zile za zamani kaka, bila kuangalia kitabu, bila kuangalia chochote, na nikaongoza misa ikaisha.
Zote bila kuangalia chochote. Oh.
Kwa hiyo nikaa naongoza kule St. Joseph. Wale wazee wa St. Joseph wananifuata, wananiambia mama, tunaomba tu uwe unatuimbia. Nikamwambia sawa. Nikawaambia sawa. Nikawa kweli ninaenda pale St. Joseph, naenda kuimba Pasaka, misa zote naimba mpaka namaliza. Naenda asubuhi, napanda gari la shilingi 200.
Oh.
Nikifika hapa Mnazi Mmoja napanda gari la shilingi 100, nafika St. Joseph. Siku moja nikamwambia Mungu, sasa mimi napanda gari la shilingi 300 na mimi 300 hata kuipata ni shida, nafanyaje? Niko kanisani, nimetoka, nimekaa tu hapo. Mungu akanionyesha shilingi 5,000. 5,000 ilikuwa kubwa sana kwa wakati ule.
Kwa wakati ule.
Kwa hiyo nikaamini kabisa kuwa Mungu anasikia.
Ndio.
Mimi nimeongea tu kimoyomoyo, lakini nimeona 5,000. Imetoka wapi mimi sijui. Kwa hiyo shuhuda ninazo nyingi na naamini Mungu kaka ananitendea makuu kama unavyoniona hapa nilipo ni Mungu pia.
Sawa mama. Mama, nikupe hongera sana. Wakati fulani tunapenda kuongea na watu wa umri wenu ambao mmeishi miaka kadhaa na mnayo ya kusimulia, ambao mmeyashuhudia kwa macho yenu na pengine yamewatokea nyinyi.
Asante. Ndio.
Kwa tunaposikia wanasema imani ni katika kusikia pia na kuona na shuhuda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wakati wako. Labda pengine una neno gani la jumla la kuambia watu kuanzia nyakati hizo? Tumesema mlipoanza mmezaliwa kulikuwa tunafundishwa kuhusu imani, tunafundishwa kuhusu uwepo wa Mungu, na leo umekuwa katika umri huu ambao umefanikiwa, tunamshukuru Mungu. Neno gani la kufungia ungependa kuambia watu?
Nitamani watu sisi wa Katoliki yani tujitahidi tu kumpenda Mungu. Mungu anatenda mambo makubwa sana. Tuwe wanyenyekevu kama unavyoniona nikiona pale kanisani, huwa nafurahi. Nafurahi ninapoingia kwenye nyumba ya Mungu. Yaani ile furaha si ileti mimi kama mimi, inajitokeza yenyewe. Yaani naingia kama wewe, lakini nashangaa na nafurahi, nafurahi. Kwa hiyo ni vyema tu watu tukaendelea kumtafuta Mungu. Mungu anapatikana sehemu nyingi, hasa katika kusali. Mungu anapatikana katika kusoma vitabu vya Mungu, Biblia. Basi tusome, tumpende Mungu. Kiingia kanisani, ingia kanisani kama kanisa, kama uko sehemu tofauti na kule ulikotokea, labda nyumbani, labda shuleni. Unapofika pale kanisani, ongea na Mungu kama Mungu, kwa sababu anakusikia. Sababu anakusikia.
Asante sana mama kwa muda wako. Tunakushukuru kutembelea pamoja na wewe na pengine kupata mawili machache ambayo umeweza kuyasema, na naamini atakuwa ni mafundisho kwetu sisi na watazamaji wetu. Ndugu watazamaji, tumemaliza mazungumzo kidogo hapa na mama Chua, Mama Chua hapa ofisini kwake.
Ndio.
Tunaamini ametusimulia mambo mengi ya kutosha ambayo kwako yatakuwa hamasa na pengine sehemu ya kujifunza kwa lengo la kuongeza imani. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu walau kuendelea kujuzwa mengi zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
This is MbughiTV.
Habari, kazi na sala.